Ndugu zangu wapendwa na Watanzania wenzetu kwa ujumla wake, tumekusanyika hapa sisi kama viongozi wa dini mbalimbali kama unavyoona kwa ajili ya kuliombea taifa letu, lakini pia kutoa mawazo yetu kama viongozi wa dini, kumwombea rais wetu, kuombea viongozi wetu wa dini, viongozi wa serikali, ili taifa letu liweze kuishi kwa amani. Kuna mambo kadhaa ambayo yametufanya tukusanyike hapa sisi kama viongozi wa dini mbalimbali wa kiroho. Kusudi letu ni kuhakikisha tunawashauri wa Tanzania, viongozi wa dini, kazi yao ni kuwashauri wa Tanzania kwa jumla wake. Kwanza, kuiamini serikali na kazi zake. Usipomwamini mtu hawezi kukuongoza. Ukimchambua chambua na kumchokonoa chokonoa, unampoteza kwenye leli na mstari wake. Ndugu zangu, Tanzania ni taifa linaloaminika kimataifa na kikanda. Kwa hiyo kama taifa la Tanzania linaaminika, alafu sisi wenyewe wa Tanzania hatuamini Watanzania wenzetu, tunajiingiza katika njia ya kona ambayo shetani alitamani kwa muda mrefu kutuingiza katika kona hiyo. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wenzangu tuamini kwamba sisi Watanzania ni watu wa thamani, ni watu wanaopendwa na ni watu wanaotafutwa kila kona na kila kukicha. Tunatafutwa na wachawi, tunatafutwa na vibaka, tunatafutwa na majambazi na tunatafutwa na watu wenye hila na chuki kwa namna yake. Lakini Mungu bado angali anatulinda. Juzi juzi tumesikia mahakama ilivyotafasiri maisha ya Tanzania, ilivyotuelekeza na kutushauri sisi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa kiroho ningewashauri maneno kadhaa yafuatayo. Serikali ina mihimili yake ya kutuongoza, ina mahakama, ina serikali na bunge. Sasa mahakama inatafasiri sheria kwa kushirikiana na bunge kutunga sheria na kutafasiri siasa. Serikali inasimamia kwa ujumla wake maisha ya Watanzania na kuwaongoza kuwafikisha katika mahala panapostahili. Sasa ikifikia hatua sisi viongozi wa dini tunajivika tena kutengeneza sheria na kutafasiri sheria au kuchukua siasa na kuingiza madhabahuni, Watanzania tutawapoteza mwelekeo wake. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hebu tuiamini serikali na vyombo vyake kwa ujumla wake, kwamba wanajitosheleza kuhakikisha wanaweza kuliongoza taifa la Tanzania na kulifikisha mahala panapotakiwa. Lakini pia wanaposhauriwa washauriwe kwa roho ya upendo kama wanavyotuongoza kwa upendo. Niliona clip moja huko Kigoma, Watanzania wachache kwenye kipande cha Kigoma katika vijiji kadhaa waligoma, wakasema wanaomba viongozi wa serikali waruhusu waganga wa kienyeji waweze kuondoa migogoro. Na kwa kweli walikuwa ni watu wengi, karibu kata nzima au tarafa nzima, walikuwa ni watu wengi wanaozidi maelfu moja, 2,000 huko. Walimwambia mkuu wa mkoa, sijui alikuwa mkuu wa wilaya, wakamwambia tunakuomba uturuhusu sisi kwa wingi wetu, tunataka tuwaite waganga wa kienyeji watufanyie mambo. Lakini mkuu, kiongozi wa serikali katika eneo lile, ni jambo limeenea katika mkoa wa Kigoma na wananchi wake waliumia sana. Lakini mawazo yao kwa wingi wao walipendekeza waingize waganga kwa ajili ya kuondoa solution. Sheria hairuhusu. Kiongozi wa serikali alikataa.
Mimi nimezaliwa kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza. Miaka ya nyuma jeshi la jadi lilichukua nguvu kubwa ya kuaminika na raia na Watanzania wa kipande hicho ambako jeshi la jadi lilipita. Hadi ilifikia hatua hata chombo cha jeshi la polisi walianza kugundua kwamba kinaishiwa nguvu, jeshi la sungusungu limeshika hatamu. Wananchi walipenda sana ushirikiano wa jeshi la sungusungu, jeshi la jadi, sisi tuliita wana usalama katika kanda ya kule, wanajulikana kama wana usalama, jeshi la jadi au sungusungu. Walikuwa wanampiga mtu hadi anataja kama ameshaloga, kama ameshabaka, kama ameshazini, anapigwa fimbo, anazunguka kwenye ikalangilo ilikuwa inaitwa. Kanda ya huko wananchi wengi walipenda jeshi la jadi kuliko polisi. Lakini serikali ilipoona kumeingiza fitina jeshi la jadi, watu viongozi wa dini walipigwa kwa sababu ya kuangalia jua, kuchanjwa, walikataa. Lakini serikali kwa kweli iligundua hawa watu tunawaonea, wengine ni fitina. Mtu mwingine anatoa mbuzi kwa mtwale au mtemi, anamwambia yule tunaomba ahame. Ndani ya muda mfupi anabambikizwa mchawi, anapigwa jeshi la, anapigwa fimbo, alafu anasema mimi nimeshatafuna watoto wachanga na kadhalika na nini. Serikali ina mkono mrefu ikastopisha. Sasa hivi jeshi la jadi kule linafanya vizuri kwa ushirikiano wa serikali yetu. Hakuna mzazi anayeweza kuwazaa watoto akaanza kuwanyonga mwenyewe. Tuwapende viongozi wetu wa serikali, tumwombee rais wetu, tumwombee waziri mkuu, tumwombee makamu wa rais, tuombee majaji wetu, tuombee jeshi la polisi na IGP, tuombee jeshi kwa ujumla wake, ndio wanaohakikisha mipaka ya nchi hii inalindwa. Tuwaombee. Lakini ikifikia hatua tukianza kuwakosoa kwa kuandama na kuwatukana kwamba hawana adabu, hawana akili, Biblia na neno la Mungu halitufundishi hivyo. Maandiko matakatifu yameandikwa, amwasie, sikiliza maneno haya, amwasie, sikiliza maneno haya, amwasie, chunga sana maneno haya, mwenye mamlaka anashindana na Mungu. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Amwasie mwenye mamlaka anashindana na Mungu. Umesikia maneno hayo? Tumheshimu Mungu, lakini tusiwaasi viongozi wetu. Nakumbuka Mheshimiwa Rais ameruhusu wanasiasa sasa wanazungumza maneno na nini na kadhalika, na sisi tunafurahia siasa. Lakini kipindi cha nyuma hakukuwa na mambo hayo. Tukiruhusiwa uhuru, sasa hivi kila mtu akitaka kuwa maarufu anajipanga vipengele kadhaa vya kuishambulia serikali. Mwisho wanamuona yule mtu anayeshambulia serikali, wanamuona kama ana roho ngumu fulani, jamaa jasiri, haogopi. Kumbe ni kukiuka na kuvunja miiko ya wokovu. Ndugu zangu, sisi kama viongozi wa dini tumeamua mambo yafuatayo. Tuishauri serikali izingatie maamuzi ya mahakama iliyoyaamua, lakini sio kuambia serikali wasahau hata maamuzi ya mahakama, wasikilize maamuzi ya viongozi wa dini. Hatujafika huko. Sisi kama Watanzania tukifikia hatua tunaisahau kauli ya mahakama, tunasahau kauli ya viongozi wa serikali, tunaanza kutoa hukumu zetu madhabahuni. Hii nchi itaongozwa, itafikia mahali itaongozwa na machifu. Hii nchi itafikia mahali itaongozwa na waganga wa kienyeji. Serikali itakoswa nguvu kwa sababu kila taasisi inatoa tamko lake. Sipo kupinga matamko yanayotolewa, lakini nawashauri watu wawe makini. Tunapotoa matamko tusisahau tuliomba Mungu atupe viongozi hao watuongoze, alafu tuwashauri kwa roho ya upendo. Kati ya mataifa ambayo yanaishi kwa furaha na amani na wanasinzia ni Tanzania. Nchi zilizoruhusu siasa ya kupindukia, sasa hivi mchana na usiku wako barabarani wanaandamana, maduka yanachoma moto, watu wanachoma maplastiki, wengine wanakufa barabarani, wengine wanapiga mawe, wanavunjwa macho. Kwa ajili ya haya maswala ya kwamba kila mtu ana uhuru wa kuongea. Ndugu zangu, Tutaomba katiba, tusipoizingatia katiba ya neno la Mungu, hata hiyo katiba itashindikana. Inafikia mahala mchungaji anaomba katiba, anasahau kwamba ana Biblia mikononi. Katiba zote ziko chini ya Biblia takatifu. Ndugu zangu wapendwa, tusifikie hatua hiyo ya kupewa nafasi ya kuzungumza kwa uhuru. Kuna watu walinyamazishwa kimya, walikimbia nchi hii, lakini sasa hivi wanahisi mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameruhusu uhuru huo. Watu wanafikiri ni yeye tu, kumbe ni taasisi. Ofisi ya rais ni taasisi, ofisi ya askofu ni taasisi. Kwa hiyo nawaombeni watu wasitumie hisia zao kutoa matamko kwamba ni sisi tumesema. Haya matamko mimi ninayozungumza na wenzangu tumekubaliana hapa, na wengine watasimama watasikiliza. Sio mawazo yangu. Tumejitokeza kuwasaidia viongozi wa serikali wasiasi nchi yao, wasikubali kushirikiana na viongozi wa dini kumsaliti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumejitokeza kuwaomba viongozi wa dini wasitafute umaarufu wa kuikosoa serikali ili waheshimike na kuogopeka. Hapana, hatujafikia huko. Lakini pia tujiepushe kutumia siasa ya huko kwa wanasiasa na kuingiza madhabahuni. Kufikia hatua maaskofu kama hivi kukusanyika kwa ujumla wote wa imani mbalimbali, idadi kama hii karibia 100. Maana yake tumeona tunakoelekea siko tuliko pangiwa na Mwenyezi Mungu. Kuna wengine unamfuatilia kwenye mitandao unaona kila Jumapili ni siasa, ni siasa, ni siasa. Hapana. Sisi wa Tanzania, jifunzeni jirani hapo. Jifunzeni nchi zinazotuzunguka. Sisi Tanzania hii haijawahi kufika huko. Mnataka tuende huko kwa ajili ya watu wachache wanaotaka kujinufaisha kwa maisha yao, kwa manufaa yao. Mataifa mengi yanayotuzunguka wanatuuliza, mbona ninyi hamuandamani mkapigwa mkafa? Mbona ninyi hamuandamani mkawa mnachoma majumba ya watu na maduka ya watu? Panya Road tu imezunguka hapa, watu wakawa wanasema jamani, tunaomba serikali tusaidie. Panya Road wanaenda watu 20 tu wanatembea mtaani, inakuwa tishio. Sembuswe nchi nzima, ile sio la kuombea. Watoto wanasoma shule, wanahitaji wakifunga shule watukute wazazi tukiwa tumekutanika pamoja, hatujajificha kwenye mapango huko. Ndugu zangu wapendwa, tuondoe maneno ya kutugawa. Tuondoe maneno ya kutugawa. Mara huyu ni Mzanzibari, mara huyu ni Mtanganyika, mara huyu ni Mpemba, mara huyu ni Marawi, mara huyu sijui ni vitu gani. Hapana, tusifike huko. Tusifike huko. Tukifika huko, nchi hii itakosa mwelekeo wake. Tutaanza kuwaona watu wanaowanga wakiwa wanatembea uchi, tunawaambia huu ni uhuru wake mwenyewe tu. Hapana, tusiende huko. Sisi kama viongozi wetu wanavyotuelekeza wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapaswa kuwaombea na kuwashauri kwa roho ya upendo. Mshauri tu kwa roho ya upendo. Muonye mtoto wako kwa roho ya upendo. Mshauri babako kwa roho ya upendo. Chukua wewe uhalisia huu wa nchi hii uwe rais, uanze kuyafanya haya yanayofanywa. Maana ukiangalia unakuta mtu mwingine anatoa matamko na nini na nini, alafu anajitafutia umaarufu. Usitafutie umaarufu kwa namna hiyo. Hapana. Hapana. Tunaheshimu viongozi wetu wa dini zote katika nchi hii, lakini tusifike huko kutaka kufukunyua mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Ndugu zangu wapendwa na Watanzania wenzangu, mimi ni kiongozi wa kiroho na mimi sijawahi kutoa matamko kama haya na sijawahi kuwaeleza watu kama hivi ninavyozungumza.
Kuna watu wamenipigia simu Mbeya, Musoma, Mwanza, Shinyanga, Bukoba, Kigoma huko, Geita, Simiyu, Morogoro, Dodoma. Wanasema jamani, nyinyi viongozi, kwa nini na ninyi msizungumze kushauri? Mbona mnanyamaza tu? Watu wengine wanasema ukizungumza utaitwa hivi, utaitwa hivi, au umelipwa au labda ni wewe ni mtu wa usalama. Haiwezekani mtu akizungumza uvikwe cheo ambacho sio cha kwako kisa unatoa ushauri na mawazo mazuri. Haiwezekani, hatuwezi kufika huko. Tukifika huko watu wote tutaachia jeshi la polisi, tutaachia madaktari, tutaachia nini. Hata mwanzo nakumbuka ninyi wakati viongozi wa serikali wanatusaidia, wanatushauri, jamani chanjeni, oh tukichanja sijui nini. Mimi nilichanja, lakini mbona sijawahi kupoteza mwelekeo wa maisha? Ndugu zangu, tuiamini serikali. Tuiamini serikali ndugu zangu. Tuiheshimu serikali. Tuitii mamlaka iliyochaguliwa na Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema. Tiini mamlaka iliyopo, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Chukulia picha tu ya kwako wewe, waumini wakuinukie, umevaa joho kama hili, unahutubia mkutano umejaa namna hivyo, alafu waumini wanasimama wanasema, sisi kwa ujumla wetu tunakuomba wewe baba askofu, tumechoka kusali tukiwa tumekaa. Leo hii tunataka tusali tukiwa tumelala chali. Waumini wanataka, wamechoka kukaa muda mrefu, wanataka kusali wakiwa wamelala kiubavu. Hapana. Tusijifunze nchi za Niger huko, tusichukulie huko maeneo ya Mali, tusichukulie Kongo, tusichukulie Kenya hapa. Tumuombe Mungu, tuviombee vyombo vya ulinzi na usalama, tumuombe rais wetu, tuwaombee watu wote, tumuogope Mungu. Mikataba hii ya bandari ilikuwepo, mikataba mingine sijawahi kuona matamko na mikutano kama hiyo. Kulikuwepo na kampuni ya taxi, sijui ni taxi ilikuwepo, mbona hamkusema? Au ninyi ndio mlikuwa wamiliki wa taxi? Ilikuwepo, ulikuwa unapokea shilingi ngapi kila mwezi? Serikali yetu imesema toeni mawazo yetu, toeni mawazo yenu kuhusu mkataba wa bandari. Watu wakianza shenzi wewe. Yaani mtu anakuambia toa mawazo, unaanza upumbavu kabisa. Umeruhusiwa toa mawazo, ujinga. Toa mawazo yako, upumbavu kabisa. Ndio mawazo haya. Umeambiwa toa mawazo, upumbavu, unaanza kutukana. Hayo ndio mawazo. Wewe ni mzazi na watoto wako, wanangu simameni hapa. Kila mtu anahitaji nini? Huko shuleni wanakutana na changamoto gani? Mjinga wewe mzazi. Mpumbavu wewe mzazi. Huyo mtoto anatumia dawa gani kichwani mwake? Ndugu zangu wapendwa, nimeona niseme maneno machache haya ya hekima, ya kwamba askofu usiwe sehemu ya kuwa hakimu au jaji. Tuachie vyombo vya sheria. Mahakama, chombo cha mahakama kipo, kimetoa maelekezo yake. Mkataba huu hatuzuii uwekezaji. Mkataba huu kuna vipengele hivi na hivi na hivi. Sisi kama mahakama tunaishauri serikali izingatie hivyo. That is sawa. Sasa wewe umevuka mpaka mahakama, viongozi wa dini tunavuka mpaka mahakama. Tumeingia sasa kanisani. Hapana. Hapana. Naomba Mwenyezi Mungu awasaidie. Awajalie kutafakari kwa kina. Awajalie kutulia kwa kina. Isije ikawa wakati wa Waislamu wakitawala ndio Wakristo tunashambulia. Waislamu nao wakiona Mkristo ametawala, Waislamu nao wanashambulia. Hiyo imekuwa ndio kasumba ya nchi yetu. Hapana. Sisi ameshaapa akashika, mimi rais fulani na hapa kwamba nitailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mipaka yake yote. Basi tumuombee na tumshauri kwa roho ya upendo. Lakini pia neno la mwisho, Kiongozi wa kiroho ana nafasi kubwa ya kuonana na rais au taasisi ya rais na kutoa mawazo yake na kuchukua mawazo yako ukaongeza kwenye document, alafu ukayapeleka mawazo ya taasisi ya dini yako ukapeleka, kuliko kutoa ushauri kwa mitandao. Kwani taasisi za dini zinasajiliwa kwa mitandao? Unapoomba kibali cha kufanya mkutano wa Injili, unaingia kwenye mtandao, unaita vyombo vya habari, Channel 10, ITV, Azam, TBC, sijui na nini na nini, Global na hivyo, na mitandao yote hii ya kijamii. Jamani, naomba kibali cha kuhubiri mkutano wa Injili. Asante sana. Asante wanahabari, mitandao yote, nafikiri jeshi la polisi wamesikia. Jamani, tumefikia huko. Unataka kuongea na serikali yako, unaita press. Unataka kuongea na babako mzazi au mamako mzazi, unaita press. Haya mawazo yangu nataka niite press conference, nataka niongee na mama yangu taarifa hii. Mama yako unamfahamu anakoishi jamani, babako unamfahamu anakoishi. Chombo cha dini ni chombo kikubwa kinachoheshimika katika taifa hili, na vyombo vya dini vimepewa nafasi ya heshima kubwa kwa ajili ya kufanya kazi zao, na ndio maana tunafanya kazi hizi kwa uhuru. Sasa nataka kutoa ushauri, unaita press. Serikali imeshawahi kutuita nikasema toeni mawazo yenu kila mtu kwa namna yake. Sasa mawazo yako unatakiwa kuyatoa kwa busara, unafunga kwenye faili alafu unapeleka. Hayo ndio mawazo yetu. Sasa mimi nitoe tamko kwenye dini yangu hii. Kesho na kesho kutwa tutaanza kusema sisi kama makanisa yetu ya hivi na hivi na hivi, sisi hatutakuwa tunakwenda hospitali, tutakuwa tunakwenda wapi? Maana asilimia kubwa ya watu wengi ambao hawajaenda shule hawapendi kutibiwa na hospitali. Na viongozi wanakutana na watu kama hao, hawataki kutibiwa hospitalini, wanataka tu kuombewa. Mimba imepitiliza, wanataka kuombewa tu, utajifungulia nyumbani. Mume wako mkunga. Mwenyezi Mungu atujalie hekima na busara kwa ujumla wake. Naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania.
Nashukuru sana Baba Askofu kwa hekima, maarifa na busara ambazo Mungu amekujalia kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Nishukuru sana kwa ajili ya viongozi wa dini pia ambao wako katikati yetu, ambao tupo hapa kwa kusudi moja tu, kwamba sisi ni Watanzania. Na kwa sababu sisi ni Watanzania na ni watumishi wa Mungu wa kiroho, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu zuri la Tanzania. Na tunaposhukuru taifa la Tanzania, tunamshukuru Mungu sana kwa kutujalia kutupa rais mnyenyekevu sana. Katika haya ambayo yamekuwa yakiendelea, matamko mbalimbali, kashfa nyingi, maneno ya kuuzi juu ya kiongozi mkuu wa taifa, hakika mama yetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ukweli ni mama mnyenyekevu sana, ni mvumilivu sana. Kwa mamlaka alionayo kama rais, ameonyesha uvumilivu mkubwa sana katika yote ambayo yamekuwa yakiendelea. Nimpongeze kwa hilo. Lakini pili, Watanzania wa kanda zote, wa rika zote, kwa namna moja au nyingine tukubali jambo hili ya kwamba Mungu ametupa serikali nzuri. Tunapaswa kuiamini, na si tu kuiamini, kuiunga mkono. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametupa nchi ya Tanzania, ametupa viongozi wazuri, na kwa neema ya kipekee Tumepewa rais mwanamke, ni neema. Ni mataifa machache katika dunia ya sasa kuwa na rais mwanamke. Mama, tumheshimu, tumpende, tumuunge mkono, tusapoti, tumwamini. Katika hili linaloendelea, rais wetu amefungua fursa, kaifungua nchi. Na kwa sababu kaifungua nchi, tukubali ya kwamba nchi inapofunguka wawekezaji lazima waje. Na kwa sababu wawekezaji watakuja, muelewe ya kwamba kama raia tusipounga mkono taifa letu, wawekezaji wanapokuja katika taifa hili, mataifa yanayotuzunguka yanaona wivu. Yanaweza yakatumia baadhi ya raia wenzetu wa Kitanzania kuonyesha ya kwamba wawekezaji wanaokuja Tanzania wanakuja kwa nia ovu. Na kwa sababu hiyo Watanzania tusipokuwa makini, vijana kwa wazee, wamama kwa watoto, tusipokuwa makini, tukabaki kusikiliza maneno na vishawishi vya kutushawishi kupinga kila kinachopangwa na serikali, tutajikuta tuko kwenye wakati mgumu sana kama taifa. Lakini mimi ni shauri wa Tanzania wenzangu, kama kiongozi wa kiroho, tuiunge mkono serikali yetu. Zaidi sana tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ametupa. Mungu anapoiangalia Tanzania, mtu wa kwanza anayemwangalia ni rais, kiongozi mkuu. Ili Mungu aibariki Tanzania na watu wake, anamwangalia kiongozi mkuu. Ndio maana amempa hekima ya kuifungua Tanzania kwamba wawekezaji njooni, tutumie fursa hii ili nchi yetu iweze kubarikiwa. Ndugu wa Tanzania, ninawasihi sana tuiamini serikali yetu, tuamini viongozi, tuliamini hata bunge. Kuna watu ni mawazo yao na mitazamo yao, lakini bunge ni chombo, ni muhimili mkubwa katika taifa hili. Kwa tuwaamini pia. Unapomwamini mtu unampa nguvu ya kufanya vitu vizuri. Tuliamini bunge letu, lakini tuamini pia viongozi wote wa kiserikali, kwa sababu tunapowaamini pia tunawapa nguvu ya kututumikia vizuri. Nitolee mfano mdogo mdogo tu wa kawaida kabisa, mtu yote anaweza akauelewa. Unapokuwa na mfanyakazi wa ndani, umemwajiri mfanyakazi wa ndani, yeye ndiye anayekupikia chakula, yeye ndiye anayekuwekea maji, kila kitu, umetoka kazini. Kama huwezi kumwamini, kila siku unaweza ukahisi anataka kukuua. Kwa hiyo unaweza ukawa unaingia nyumbani kwako, lakini unakuwa muoga kwamba hiki chakula kilichopikwa sijui leo kimewekwa nini. Ndivyo ilivyo Watanzania. Kama tutaacha kuamini serikali yetu, kuamini taasisi zinazosimamiwa na serikali yetu, kokote utakakokuwa unaingia utakuwa unaona kama ni mtu ambaye unahatarisha maisha yako. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania, tuiunge mkono serikali yetu, tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu ametupa mwanamke wa kwanza. Ningetegemea Tanzania hii wamama wote wamuunge mkono rais wetu, wote, pasipo kujali kanda, udini, usiasa, tumuunge mkono rais wetu. Niseme maneno haya kama kiongozi wa kiroho. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki Watanzania wote. Tuiombee na tuipende na tuiheshimu serikali yetu na tuisapoti serikali yetu. Kwa maneno haya machache, ninaamini ya kwamba Watanzania kuanzia sasa tutamuunga mkono rais wetu, tutaiunga mkono serikali yetu. Tuweke pamba masikioni. Kelele ni nyingi, kwa sababu miluzi mingi umpoteza Upoteza. Utakaposikia kelele nyingi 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 nyingi, wewe angalia kiongozi wako anasema nini. Sikiliza hotuba za rais wako, sikiliza maelekezo ya viongozi wa serikali. Utakuta taifa letu litafanikiwa, fursa zitakuwa nyingi, wawekezaji watakuja, vijana watapata kazi na mambo mengine yataenda mbele. Lakini kwanza tuiamini serikali yetu. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana kwa ajili ya askofu. Asante kwa hekima, asante kwa maarifa, asante kwa namna ambavyo Mungu amekupa maelekezo haya ya kwamba tuiombee nchi yetu, tuiombee serikali yetu, tumuombee rais wetu, lakini zaidi sana Watanzania waiunge mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Ya, asante sana Bishop Bendera, Paul Bendera, kwa kutukaribisha na kwa kunipa nafasi hii. Mimi sina mengi ya kuongea sana. Nataka tu niwasihi watumishi wa Mungu na watu wote ambao mnatusikiliza ya kwamba watumishi wa Mungu tupo. Tunaomba, tunatafakari, tunasikia, tunaona vinavyoendelea katika nchi yetu. Na hasa hili swala la bandari ambalo limekuwa ni kelele sana. Imekuwa ni mambo mengi yanaongelewa. Sisi kama watumishi wa Mungu wa madhehebu mbalimbali tuko hapa zaidi ya madhehebu 100 hapa ya kiroho. Tumeona tuache muda wetu, tuache wakati wetu, tukae katika utulivu, tuombe na tuangalie nini kilichoko mbele. Kila nchi ina vyombo vyake vya kiuongozi. Kwa mfano, tuna serikali kuu, tuna mahakama na pia tuna bunge. Ni vyombo ambavyo sisi wenyewe tumeviamini na tumeviteua. Kwa mfano, nikiongelea swala la mahakama kama alivyoongea hapa Bishop Paul Bendera, juzi tu mahakama imetoa maamuzi juu ya swala la bandari na ikatoa ushauri mzuri kabisa. Ni vizuri sana sisi watumishi wa Mungu tukajifunza kuviheshimu vyombo vyetu vya maamuzi. Kwa sababu tunaposhindwa kuheshimu vyombo vyetu vya maamuzi, tunawafundisha Wakristo wetu tunaowaongoza na raia wote wa nchi yetu kutoheshimu vyombo vyetu vya maamuzi kama mahakama. Hebu fikiria raia wa kawaida ikifikia wasiheshimu maamuzi ya mahakama, tutakuwa na nchi ya namna gani? Unajua kila nchi ina AK yake. Ukienda pale Kenya, wao wanajiita the pride of Africa, yani fahari ya Afrika. Ukienda Uganda, wao wanajiita the pearl of Africa, yani lulu ya Afrika. Lakini sisi wa Tanzania tunajiita kisiwa cha amani. Hiyo ndio sifa yetu ambayo tumejulikana. Na sisi watumishi wa Mungu ndio mawakala wa kwanza wa amani. Kabla hata polisi hajatunza amani, kabla mahakama haijafafanua sheria na kutoa maamuzi yatakayoleta amani, kabla hata bunge halijatunga sheria zitakazoleta amani na utulivu katika nchi, sisi watumishi wa Mungu ndio mawakala wa kwanza wa amani. Tunahubiri amani. Kristo Yesu anaitwa Bwana wa amani. Tumeomba, tumetafakari, tumekusanyana pamoja, tumekaa pamoja na tumeona tuongee na Watanzania. Kwa haya machache niwaachie wenzangu nao waweze kuongea. Lakini kabla sijaondoka, nimshukuru tena Bishop Paul Bendera kwa kutoa eneo lake hili kwa ajili ya kulifanya kwa ajili ya maombezi katika wakati kama huu. Asante sana Bishop. Amen.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii ya kuweza kutambua uwepo wa askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania, Bishop Daktari Paul Bendera. Kazi yako ni njema sana. Na pia nichukue fursa hii kuwatambua maaskofu wote wa madhehebu mbalimbali ambao tumekubaliana kwa ridhaa yetu kabisa Tuko hapa kwa sababu ya kazi moja, kwa sababu tunalipenda taifa letu la Tanzania. Maaskofu kama mnavyoona hapa ni wa madhehebu tofauti, na kila askofu kifua chake kimejaa amani. Kwa nichukue fursa hii kutambua uwepo huo. Tanzania tumepata neema kumpata rais wa kwanza mwanamke Jike Simba, mwanamke Simba wewe. Ninakupongeza kwa kazi zako njema. Wakati ulipoingia madarakani kama mwanadamu nikaanza kufikiri, je, ataweza huyu? Je, ataliongoza taifa la Tanzania vizuri? Lakini ndani ya muda mchache sana nikaona rais mama yetu unaliongoza taifa la Tanzania vizuri sana. Kuna msemo mmoja wanasema kwamba kazi endelee, na ninakutia nguvu kwamba songe mbele. Na pia umetusaidia Watanzania kuweza kuikamilisha nembo ya taifa. Nembo yetu ya taifa ilikuwa na mwanamume na mwanamke. Awamu ya kwanza alikuwa mwanaume, awamu ya pili alikuwa pia mwanaume, awamu ya tatu pia akawa mwanaume, na awamu ya tano akawa mwanamume. Lakini awamu ya sita tukakupata Mama Samia, ukaikamilisha nembo ya taifa ya Adam na Hawa. Kwa sababu hiyo ninasema usihofu. Kama maaskofu zaidi ya 100 tuko hapa na wenye madhehebu tofauti, dini mbalimbali, tunaliinua taifa la Tanzania tukimwambia Jehova Shama kwamba aweze kukusaidia na kukuwezesha. Usiwe na hofu, songa mbele. We ni kamanda, amiri jeshi mkuu wa jeshi la Tanzania, usiogope. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Biblia ambayo naiamini inanipa maelekezo, inasema kwamba tunapaswa, Biblia imeandikwa kwamba kuheshimu mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu kila mamlaka inatoka kwake Mungu wetu Jehova Shama. Niombe sana, niombe Watanzania wote tujiepushe na matamko. Unajua nimejifunza, tusipokuwa makini sisi maaskofu tutakuwa na kofia mbili, kofia ya utumishi na kofia ya siasa. Kuna baadhi ya watumishi maaskofu wamejiingiza kwenye kofia bila kujua, kwenye kofia ya siasa na kofia ya dini, wanatoa matamko ya kuvuruga Tanzania. Lakini niseme kwamba huu ni wakati wa kuwatambua waliojiingiza kwa siri, maaskofu wanaosababisha kuvuruga amani ya Tanzania. Sasa niseme hivi, ninaomba sana Watanzania, wananchi wote, tujiepushe na matamko yanayoingizwa ndani ya dini yetu ili kufanya tuweze kutawanywa. Tanzania ni nchi ya amani. Tunaposema Tanzania, Tanzania nia ina nia njema. Tanzania tuna amani tunu. Kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu nchi yetu na amani, na hakuna mtu yeyote ambaye ataharibu amani ya Tanzania. Hayupo, na bado hajazaliwa na hatazaliwa milele. Tanzania ni kisiwa cha amani, tutasonga mbele. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Naitwa Bishop Dr. Peter Rashid Abubakari, ambaye ni Mtanzania na mzalendo wa kweli, na sina hofu na taifa la Tanzania. Mungu akubariki sana. God bless so much. Tunakupenda sana. Asanteni watazamaji. Huyo ni kiongozi wetu tunampenda. Amen.
Na mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya maaskofu na viongozi mbalimbali ambao mmekubaliana, ambao Tumepatana kwa pamoja kuliombea taifa letu na rais wetu. Mimi nataka niweke msisitizo ya kwamba serikali imewekwa na Mungu. Na kama imewekwa na Mungu, na katika serikali hiyo hiyo ina mihimili yake mitatu kama viongozi walivyotamka. Wenzangu walichokizungumza ni sahihi. Tena naweka msisitizo juu ya serikali isiogope kwa sababu imewekwa na Mungu. Nina neno moja tu kwenye Biblia ambalo limeandikwa kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15. Huu mstari umeandikwa hivi: tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Tanzania tunakoelekea ni mahala pa kuchanua. Tanzania inakoelekea ni mahala penye raha isiyokuwa ya kawaida. Lakini kuna mbweha ambao wanaitwa mbweha wadogo wadogo. Wao kazi yao ni kuiharibu mizabibu inayochanua. Mungu ameiruhusu serikali, na kwa ujumla wa serikali ilivyo, naomba huu msitizo wa mstari huu, mbweha ni wanyama wanaopiga piga kelele kila mahali. Sasa Biblia imewaruhusu kuwakamata mbweha wote, na kwa sababu viongozi tumeshirikiana na tumekusanyika kwa pamoja kuliombea taifa letu, na tunaweka huu msisitizo ya kwamba mbweha wote wanaopiga piga kelele kuharibu Tanzania wakamatwe wote, wafungwe wote. Ni maandiko yameruhusu, wala serikali isiogope kwa jambo lolote, ni Mungu karuhusu. Asante kwa machache haya.
Nipende kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru sana Baba Askofu Paul Bendera kwa kutupa nafasi hii na kutualika kwa pamoja kuja kufanya maombi kwa ajili ya kuombea taifa letu la Tanzania pamoja na mama yetu mpendwa. Baba, Mungu akubariki sana. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kushukuru maaskofu wote na watumishi wa Mungu ambao wamepata nafasi ya kufika katika maombi haya. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, nipende pia kuchukua nafasi hii kuzungumza na Watanzania wote ya kwamba tunapaswa kumwamini na kumpenda kiongozi wetu ambaye tulipewa na Mungu mwenyewe. Jambo ambalo ningependa kuwashauri Watanzania ya kwamba tunapaswa kumsapoti na kusimama na huyu mama na kusapoti mawazo yake. Ninachokijua ni kwamba hakuna mama asiyekuwa na uchungu na watoto wake. Kila mama huwa na uchungu na watoto wake. Hayuko mama ambaye yuko tayari kuwateketeza watoto wake isipokuwa mama labda aliyelogwa. Lakini mama ambaye hajalogwa hawezi kabisa kuteketeza watoto wake. Nipende kuwaeleza Watanzania, mama huyo ana upendo mkubwa sana na Watanzania. Asiwepo Mtanzania yeyote atakaye kwenda kinyume na mama huyu kumpinga kimawazo. Na sisi kama watumishi wa Mungu, baada ya maombi tumekubali kutokeza kumwonyesha mama ya kwamba tupo watumishi wa Mungu wa kweli ambao tunasimama pamoja na yeye katika taifa letu la Tanzania. Na niwaombe watumishi wa Mungu, tumepewa nafasi ya kuhubiri Injili katika nchi ya Tanzania. Nafasi hii tunapaswa kuhubiri amani na kuhakikisha tunasapoti kazi anazozifanya mama. Ukumbuke ya kwamba kile utakachokisema we kama mtumishi wa Mungu kinaweza kuleta madhara. Hivyo sisi tuhubiri Injili na kuhubiri amani ya taifa letu la Tanzania na kumuunga mkono mama kuhakikisha kwamba anafanya kazi yake vizuri bila wasiwasi yoyote. Nataka kumalizia kwa kusema maneno haya mawili. Huwezi kupata nafasi kwa njia ya kufanya figisu figisu. Kutafuta nafasi kwa kutumia njia za figisu figisu haziwezi kukusababisha uwe kiongozi bora. Kiongozi mzuri ni yule anakubali kuelekezwa na kufata maongozi ya kiongozi aliye juu. Sisi kama watumishi wa Mungu tunaamini Mungu amesema tuiamini, tuipende, tuikubali mamlaka iliyoko juu yetu. Kwa hiyo kama watumishi wa Mungu, hebu tuikubali mamlaka ya mama huyu na tumpe nguvu. Jambo lingine la pili, kama ambavyo viongozi waliopita wamekwisha kuongea, ya kwamba tuikubali na kuiamini mahakama yetu. Mahakama imekwisha kusema, mahakama imekwisha kuzungumza, mahakama imekwisha kutoa maelekezo. Watanzania tuyakubali maelekezi ya mahakama yetu na kuionyesha kwamba tunaiamini na wala hawatatupeleka pabaya. Tunaamini tunaye mama anayetupeleka kwenye Kanaani yetu nyingine, na tumwamini na kumpenda kwa sababu aliyoyabeba ndani ya moyo wake hayataleta matatizo kwa Watanzania. Kwa hiyo tunataka kusema ya kwamba tunaunga mkono mapambano yote ya mama anaopambania Tanzania hii, ili vijana wapate ajira, ili Watanzania tuweze kuwa na uchumi bora. Mama, tunakuunga mkono. Sisi watumishi wa Mungu tuko pamoja na wewe. Mungu akubariki sana mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Tunakupenda katika jina la Yesu. Amen.
Askofu Mkuu wa Makanisa ya Ufunuo Tanzania, Daktari Paul Bendera, maaskofu wote kutoka madhehebu mbalimbali mliokusanyika mahali hapa jioni ya leo, ninatambua na kuthamini sana uwepo wenu, lakini ninaheshimu juhudi mnazozifanya kuhakikisha taifa la Tanzania liko salama. Lakini vile vile ninapenda kuwashukuru Watanzania ambao tumeendelea kushirikiana kwa pamoja kuunga juhudi zinazofanywa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha Tanzania yetu inasonga mbele. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, unawaona hawa ni maaskofu zaidi ya 100. Wamekubali kutenga muda wao, kuacha shughuli zao zote, kuhakikisha wanasimama na wewe bega kwa bega. Nikiwa kama mwanamke mwenzako, nikutie moyo na nikwambie aluta continua. Hatuwezi kurudi nyuma, hatupoi na hakuna kitu kitakachoturudisha nyuma. Neno langu moja kwenu wa Tanzania, sisi kule kwetu Msoga tuna kauli moja nyepesi tu kwamba whoever opposes the authority established by God opposes God himself. Madam President Samia Suluhu Hassan, our mother, we have a reason to congratulate you on every step to ensure that Tanzania are safe. Sasa wanapata shida, wanahangaika kwa kuwa waliamini kwamba huyu mwanamke aliyeko mamlakani hawezi kitu. Lakini acha nikwambie, as a fellow woman, you are a conqueror. You are the lioness. So nothing will pull you down. Please focus. Kazi hii ni nyepesi sana, watumishi wa Mungu, kwa maneno kuyatamka, Kwa wale ambao wako nje ya ulingo. Lakini kwa yeye aliyeko ndani ya ulingo, ninafahamu nini anachokipitia, ninafahamu nini anachokutana nacho kuhakikisha sisi wa Tanzania tuko salama, na ndio sasa tunaupata hata ujasiri wa kusimama mahali hapa kumwombea mbele za Mwenyezi Mungu. So, Madam President, you turned to be a topic because you are the top of the toppest. Do not allow these small, small things. Do not allow the opinions to pull you down. Hiyo haikubaliki. Wewe nenda mbele, focus, tuko pamoja na wewe na tunakuhakikishia ulipo tupo. Hiyo ndio slogan yetu sisi watumishi wa Mungu tulioamua kusimama na wewe, na hayupo wa kuturudisha nyuma na hayupo wa kutuzuia. Viva Tanzania, viva Samia Suluhu Hassan, viva wa Tanzania wote. We salute you, Madam President. Asante sana.
Thank you very much.
Kuna neno linasema kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14, anasema hivi: watu wangu walioitwa kwa jina langu wakishuka na kujinyenyekeza na kusikia na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni wapi? Juu, nami nitashuka na kuiponya nchi yao. Nini tunatakiwa kufanya sasa hivi kama Watanzania? Ni kuacha kila kinyume na mapenzi ya Mungu. Tushuke kwa ajili ya Tanzania yetu, tushuke kwa ajili ya mama yetu, tuungane kwa pamoja. Hakuna muda wa kusema wewe ni mzuri, wewe ni mbaya. Hapana, acha tusimame kwa pamoja ili tumuone Mungu akifanya. Tunaiamini serikali yetu, tunamwamini mama yetu. Songa mbele mama, sisi kama wanawake tunajivunia kuwa na wewe katika jina la Yesu. Maaskofu wote tusimame, tumwambie Mungu juu ya nchi yetu ya Tanzania. Tutamke neno kwa ajili ya taifa letu, tutamke neno. Haya ndio majira sahihi. Rise up your voice and pray to God in the mighty name of Jesus. Father, we bow down before you, King of Kings. There is no one like you, Jesus. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Haya ni majira Bwana umetupa wa Tanzania kushuka watumishi wako maaskofu kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya bandari yetu ya Tanzania, kwa ajili ya rais wetu Mama Samia, kwa ajili ya viongozi wote, kwa ajili ya makamu wa rais, kwa ajili ya waziri mkuu, kwa ajili ya kabineti yote iliyokaa juu ya ile mikataba, kwa ajili ya Bwana ya sheria, kwa ajili ya viongozi wote. Tunakuamini Bwana, wewe ni Mungu wa sheria, wewe ni Mungu uwekee mambo sawa pale ambako hakuna usawa. Wewe ni Mungu uliyetupa neema. Tunakuita leo, tunaita amani ndani ya nchi yetu ya Tanzania ikaongezeke kwa jina la Yesu. Hakuna atakayetoa amani ya Tanzania, sio shirika wala sio dini, si kabila wala sio dhehebu. Wewe ni Mungu wa amani na umetupa amani nchi yetu. Tunatamka amani kama maaskofu tumekaa pamoja, tunakusii Bwana ukalete amani nchi yetu, ukatupe amani. Mtie nguvu rais wetu wa Tanzania Dr. Suluhu Hassan, mama yetu uliyemweka kwa majira haya, uliyempa kusimama kwa majira haya na ukamwamini Bwana. Nami ninasimama nikikuamini Bwana ya kwamba liko jambo la tofauti, iko nguvu unaenda kufanya juu ya majira haya. Tunaamini Bwana, hukuruhusu mkataba huo kwa bahati mbaya, liko kusudi Bwana, nasi tunaliamini kusudi lako. Tunashuka na kunyenyekea, tunasema wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa kuwa uko pamoja nasi. Asante Bwana kwa kuwa uko pamoja na Tanzania. Asante Bwana kwa kuwa uko pamoja na mahakama yetu. Asante Bwana kwa kuwa uko pamoja na mipaka yetu. Hakuna litakaloharibika. Tunasimama kama maaskofu, tunasimama kama watumishi wa Mungu, tukiachilia nguvu za Mungu ili Bwana ushuke na kuiponya nchi yetu ya Tanzania, ili Bwana ushuke na kutuongoza Bwana, ili Bwana ushuke na kuweka sawa pale ambako hapako sawa, ili Bwana ushuke na kutupa raha kama unavyosema kwenye neno lako. Wewe ni Mungu tupae raha, wewe ni Mungu tupae tumaini jipya, hakuna linaloshindikana katika jina la Yesu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.